Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Moja ya vitu ambavyo vimekuwa vivutio kwa wananchi na viongozi ambao wamekuwa wakitembelea mgodi wa madini wa Ruby uliopo wilaya ya Ulanga ni pamoja na nyumba mbili ambazo moja imejengwa chini ya jiwe na nyingine juu ya jiwe. Mbunge wa jimbo la Ulanga Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham, ambaye ndiye mmiliki wa mgodi huo, amesema kwa sasa ameanza ujenzi wa nyumba za kitalii katika mgodi huo ili kuanza kufanya utalii wa madini ambao watu mbalimbali watafika katika mgodi huo na kujifunza aina za madini na namna ya kuchimba madini hayo. Hivyo ujenzi wa nyumba hizo juu ya mawe utakuwa ni moja ya vivutio kwa watalii.
Kikubwa ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya ni kwamba tunataka kutengeneza mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba watu wanafanya kazi kwenye mazingira mazuri. Na obviously mimi mwenyewe huwa nakaa huku mara nyingi. Kwa nilikuwa natamani kupata nyumba ambayo naweza nikakaa, ambayo naweza nikarelax. Lakini lengo na madhumuni kabisa nataka kuja kufanya mining tourism ambayo itawahamasisha hasa hasa wenzetu wa nje. Wanatamani kujua spinel inatoka wapi. Kwa hiyo wakiwa wanakuja tuna uwezo wa kuwahudumia kwa maana ya kwamba kuwapokea kutoka airport, wakaja wakalipia sehemu ya kulala, wakapata na chakula, wakatembezwa mgodini na baadaye wakaondoka, lakini kwa gharama. Kwa hiyo ni sehemu ya biashara pia, lakini ni sehemu ya kufanya pia nikae nikiwa nimerelax nikiwa kazini.
Ni matirio gani ambayo yametumika kujenga hii nyumba?
Hapa matirio yaliyotumika sana sana ni mbao, mawe na mianzi, ndio matirio makubwa yaliyotumika hapa.
Labda hiyo ni lini sasa mnatarajia labda kuanza kufanya hiyo process ya?
Bado ni mipango, kwa hiyo tunaendelea kujipanga. Kwa hiyo mpaka tuone nyumba imeisha, imekaaje, tuanze kutangaza, tuone uitikio wa watu, na haitakuwa hii pekee. Kama mwitikio utakuwa ni mkubwa, tutaongeza na zingine pia. Utalii wa madini ni jambo kubwa, ni vile tu kwamba hatujaweza kutangaza vizuri kuhusu madini yetu na kutengeneza mazingira mazuri ya mgodini kuhakikisha kwamba hawa watu wanavutiwa pia kuja kutembea kwenye migodi. Mara nyingi watu wengi wakiwa wanaposti mambo ya migodi wanaonyesha ni vitu hatarishi, mtu mwingine akiangalia anaona kwamba anaogopa, anasema kumbe mgodini ni shida namna hii, kumbe ni hatari. Kwa hiyo mwingine anaogopa, lakini lazima tuweke vivutio ambavyo kuonyesha migodini pamoja ni sehemu hatari, lakini ni sehemu ambayo mtu anaweza akafika akaishi vizuri, kwa ile kuhakikisha kwamba watu hawa wanavutiwa kwa ajili ya kuja kufanya utalii kwenye mambo ya madini.